Kwa majina kamili naitwa John Gichovi Kavore, mwendeshaji pikipiki hapa Kirimari. Huwa nabebea pale Meru Exit, ambapo bado mimi ndio chairman hapo, nasimamia waendeshaji bodaboda kama takriban 25 hivi, na mimi ni mgombea mkuu wa kiti cha chairman Kirimari Ward.
Okay. Bwana Kavore, asante sana kwa kufika kwa meza yetu ya Embu Kirinyaga TV na tuwajulishe wenzetu pale nje wenye matarajio yako ni nani.
Karibu.
Sasa kwa sababu umefika huku, usalimie mwenzako ule wako pale nje, uambie maoni yako ni gani uko nayo hapa saa hii.
Kwanza saindi nasalimia waendeshaji bodaboda hapa Kirimari wote kwa ujumla. Sana sana ile picking yenye mimi hubebea na wasalimu wote, manake wale ndio the roots yangu mimi kuwa nagombea kiti ya Kirimari. Ya pili nasalimia ile picking bay ya Kiambodhi sana pale Methodist, na wasalimu sana in particular.
Okay, asante sana kwa sababu tunajua ukiwasalimia utawasalimia wengi sana. Ndio tuingie direct to the point. Kuna mambo ambayo inaenda hapa na pale katika Kirimari Ward. Sijui kama imekufikia ama we ni among them.
Mimi ni mmoja wao na wenye
Ni mambo gani ambayo hasa unaweza tuonesha direct kwa ile ambayo inaendelea katika Kirimari haswa kwa sekta ya bodaboda?
ukitembea kila mahali unapata posters, angalau wengine wameweka wanayogombea kwa viti tofauti tofauti, wengine chairman, wengine kama mimi sasa nimeweka makaratasi yangu huko posters, ambapo ni wajulisha riders wajitokeze wanichague ndio niweze kupata uongozi wa Kirimari Ward. Then kuna wengine bado wanaweka za secretary treasurer, sababu ofisi itakuwa yote.
Kwa hivyo ni msafara wa hapa na hapa, chini juu na juu, ukiwa nachukua sekta hii kuwa uongozi wa Kirimari Ward. Okay. Sasa ni ulifikiria aje Bwana Kavore ndio Kirimari kuwa na election?
Mi nimekuwa mwendeshaji pikipiki hapa kwa muda, na kama mwendeshaji pikipiki kumekuwa na changamoto hapa na pale. Kwa mfano sana sana ya uongozi, umepata hapo mbeleni nilipokuja Kirimari kulikuwa na uongozi wa SACCOS, ambapo kulikuwa na Kangumu, Embu Bodaboda Sacco, New Vision, hizo zote ni nyingi nikizitaja, lakini ikafika muda ambapo ni kama zilififia zikaisha. Sasa Kirimari kukabaki ni kama hakuna uongozi wowote. Sasa ikabaki ni vita tu ya wale viongozi wa SACCOS. Na ile vita tu nikiangalia kwa umbali ilikuwa inatokea tu wakati kuna rasilimali ya mali yenye inatoka labda kwa mwanasiasa, yani chenye kinakuja tu direct kwa mwendeshaji wa pikipiki. Hapo ndipo huwa wanatokea wanazavurugu, wanapigana. Mwisho mwisho unapata wale viongozi wakipigana, wakipigania mali, sisi waendeshaji bodaboda ndio tunaumia. Ndio nikafikiria nikaona hii vita je, naweza imaliza vipi? Huu ugomvi naweza umaliza vipi kwa wale viongozi? Naweza umaliza hivi. Nikafikiria tunaweza kuwa na kiongozi mmoja mwenye anaweza simamia au viongozi wengine wenye wanasimamia picking base. Maanake sasa hizi zile sako wakati zilivivia kulikuja kitu moja inaitwa picking base, ambapo mali unabebea hiyo ndio picking bay yao. Sasa wale wakachagua kiongozi wao, huyo ndio anawaongoza. Kwa hivyo sasa nikafikiria, na je, kungekuwa na kiongozi mmoja mwenye anasimamia wale viongozi wengine wako kwa picking base, manake kila picking bay imejipanga kivyake. Ndio maana nikatembea na washikandao kadhaa, tukaongea na waendesha pikipiki, wakasema ni vizuri kungekuwa na kiongozi mmoja, manake yule kiongozi anaweza tetea haki zetu sisi wote kwa ujumla, manake wale viongozi wengine wanatetea mambo yao ya kibinafsi, labda ya kisako, na hiyo maneno iliisha.
Okay, Bwana Kavore, ni kufifia kwa vyama ambayo imefanya uwanie hii chama ama ni aje? Juu kuna uongozi kama Kangumu, kuna kiongozi chairman, Embu Bodaboda kuna chairman, kuna Embu Emma Dallas kuna kiongozi. Ni ufifufu wao ama ni nini uliona?
Cha kwanza Hiyo ni moja wa sababu kufifia kwao, maanake wangekuwa active hatungekuwa tunalalamika, singekuja kusema tunataka uchaguzi, manake wangekuwa na turani vizuri kama waendesha pikipiki. Lakini cha muhimu chenye kilinifanya niweze kufikiria mambo ya uchaguzi Kirimari ni mambo na sisi wenyewe kuumia. Kwa mfano, kunasemekana watu wa Kirimari wamepewa pesa fulani kama 100,000 ama 300,000. Hiyo pesa haifikiangi riders, inapoteleanga hivyo na inaenda na mabrokers na inaisha, tunacho tukilalamika. Ndio maana sasa nikafikiria, je, nikaonelea ni vizuri kukuwe na kiongozi mmoja mwenye anaweza kuwa na ofisi, mwenye atakuwa na ofisi ina operate kusimamia hawa riders wengine wote kupitia registration yao yenye itakuwa ya picking base.
Okay, tukiwa hapo Bwana Kavori, unaweza tutajia baadhi ya manifesto yako ambayo umepangia hii sekta ya bodaboda?
Manifesto ya kwanza nikuambie, hata nishaitaja tayari. Ya kwanza itakuwa introduction of Kirimari Ward Office, Boda Boda Office. Saa hizi hatutakuwa na chairman wa simu, hatutakuwa na chairman wa kuona kwa hoteli. Mimi na kitu ya kwanza ni introduction of Kirimari Ward Boda Boda Office. That will be the first agenda, the first manifesto. Na hiyo nahakikisha mwezi wangu wa kwanza kuingia usukani, nitahakikisha kila picking bay imeridhika kwa kupata kwa ofisi ya Kirimari Ward ya pikipiki. Manake kwa mfano nikuulize swali, mtu atoke Nairobi anje Embu ataenda ofisi gani ya pikipiki? Ni kama hakuna. Akitoka Mombasa anataka kupatana na watu wa pikipiki, huwa anapatana na hao naita mabroka. Sitaji mtu jina, lakini hao ndio mabroka zenye huwa anapata. So chenye kilikuwa kitufikie, wanaenda wanagawa pale kwa hoteli ama pale kwa simu zao, sisi tunapata hivyo kama riders. So hiyo ndio my first manifesto itakuwa ku introduction of Kirimari Ward Office, Boda Boda Office. Haya, ya pili nitaweza kuintroduce kitu inaitwa registration of all picking base, whereby nitaita chairman wote wa picking base mkutano, ndio sasa nijue naongeza nani kwa ile ofisi, ambapo sasa watakuja na registration ya members yenye itatumika, itakuwa ina details zote za mwendeshaji pikipiki, ndio angalau bado tujuane. Kila chairman wa picking atakuja na riders wake akiwa ameregister kama picking bay rider, that is. Then kutoka hapo chairman tuketi chini. Second thing tutatengeneza ni katiba yenye itakuwa inatugovern sisi wote. Unaona? Kutoka hapo tukitengeneza katiba ndio tuweze kuwa na sheria, maanake mboma haina sheria huwa haiendi mbali. Sasa kitu ya muhimu sana ni kutengeneza hiyo katiba ndio tuweze kujigovern sisi wenyewe.
Okay, wacha tuingie hapa kwa leaders. Leaders, umeongea mambo ya kutambua leaders. Kuna leader kama MP, kuna MCA, kuna hao machairmans wa picking bay. Hao na wao mko tayari kufanya kazi na wao ama?
Kweli kuna hao, tuseme MP ni mwanasiasa, chairman wa, umesema chairman wa wapi?
Picking base.
Picking base huyo si mwanasiasa, yule ni kiongozi wa waendeshaji pikipiki. Yule amechaguliwa atabaki pale kama kiongozi wa waendeshaji bodaboda, lakini mwanasiasa atakuwa mwanasiasa. Mimi nitafanya kazi na kila mtu mwenye atapitia kwa ofisi. Mwenye apitia kwa ofisi huyo sina nia yake hata kidogo ya kufanya kazi na yeye. Lakini ukipitia kwa ofisi uniambie una mpango fulani ya uendeshaji bodaboda, tunashikiliana, tunasaidia sekta ya pikipiki, tunatoka hapo.
Hapo Mr. Kavori, kuna wao ambao wanatokanga shule maybe kukosa fees, wanaingia kwa sekta ya bodaboda kwa sababu ndio rahisi ya kupata pesa ya haraka. Hao nao pia unaweza kuwaonaje?
Ofisi yangu ita introduce kitu inaitwa QR codes, ambapo itakuwa na details zote za riders, na ile QR code itapeanwa kwa kila picking bay, kila rider mwenye anabeba hapa pikipiki na pikipiki hapa Kirimari. Hivyo sasa itanisaidia hivi, iwapo kama itakuwa inatoka kwa main office ile QR code, kwa ofisi ya ward inaenda kwa chairman wa picking bay. Kwa hivyo hakuna rider mwenye atakuwa anaongezeka Kirimari kama ofisi ya juu. Hiyo sasa itasaidia vipi? Kama wewe unataka kujoin pikipiki Kirimari, unakuja na stakabadhi zako ambapo ni leseni, kitambulisho, good conduct, kitu kama hizo za kudhibitisha wewe ni mwendeshaji bodaboda. Ukikuja ukikubalika kwanza kwa ofisi, unatumwa kwa picking bay yenye wewe umechagua. Wakienda kukubali, tunakufanyia registration na unaendelea kubeba. Kwa hivyo hiyo itapunguza wenye ni underage kuja kubeba kwa pikipiki hapa Kirimari, sababu ukishaitisha mtu license hawezi kuwa underage na akona license. Ya hiyo ndio bado ita raise security in terms of our bodaboda sector.
Kwa hii bodaboda sekta, watu wengi hutumia hii bodaboda kufanya maumivu kama vile wizi, upokonyaji watu, yaani mambo mingi inapitianga bodaboda. Uko tayari kupigana nayo haswa pande ya usiku?
Acha nikwambie, ofisi yangu, kitu ya kwanza nimekwambia chenye itatengeneza ni katiba, ambapo katiba tutaweka sheria za wahalifu bado, isipokuwa sheria zetu sisi kutuongoza, bado kuna zile sheria bado tutaweka. Iwapo umeshikwa ukiwa na uhalifu fulani, unaweza pokonywa hata ile QR code uoperate Kirimari tena. Unaondoka unaenda, unatoka sekta ya pikipiki. Secondly, kutakuwa na ofisi yangu itatengeneza response team ambapo kutakuwa na ya mchana na ya usiku. Hapo sasa ndipo huyo chief whip mwenye anachaguliwa kwa ofisi yangu, hapo ndipo tutaweza keti chini tuweze kufanya mpangilio yenye itakuwa inadhibiti maovu yote yenye itakuwa inafanyika hapa Kirimari kwa sekta ya pikipiki.
Kwa hiyo hiyo ni part ya riders. Je, wale ambao wanaiba riders maybe kwa kupita na pikipiki zetu, na wao mpango wao ni gani?
Au tuambie siku zao ziko mwisho kuisha, kufika. Manake hapa Kirimari kumekuwa na cases na huwezi ibiwa na mgeni, unaibiwa na mtu wenye mnashindanga na yeye. Kwa mfano hapo Majengo last week kuna kitendo ilitendeka ya wizi wa pikipiki. Na wenye walionekana ni wenye hushinda idle huko nje nchini. Tena nikasikia kuna complaint, kuna watu wenye wanaishi tena, ni wapangaji, wanaishi wanne kwa nyumba moja. Tutaliaise with the security team, that is the OCS, the OCPD, the county commissioner, ndio waweze kutuondolea wenye wanashinda idle, sio endeshaji pikipiki, lakini wenye hushinda idle huku town, wenye bado wanaishi wakiwa wanne kwa nyumba ama watatu, watano, na ni wanaume. Hiyo mambo tutamaliza, ndio hao ndio bado wanatoka usiku, wanatoka mchana, wanakuja kutuibia. Tena idling town, kwa uongozi wangu sitakubali. Ni either ukuwe idle kwa pipa takataka ama ukuwe mwenda wazimu. Lakini huwezi kuwa idle town na hakuna chenye unafanya. Tutakuwa tunakuondoa mapema mapema, tunakupeleka polisi, urudishwe kwenu. Maanake hatutaki idling in town. Naam.
Kuna wale ambao maybe imetokea ajali katika sekta ya bodaboda, that is welfare, eh? Mpango kama hiyo nayo, ni mpango gani uko nayo?
Ofisi yangu itaweza kutafuta resources kupitia wingi wetu wa riders. Kwa mfano, nikupe mfano, wingi wetu wa riders ni kama tuseme tuko 1,000. Mimi najua saa hizi tuko over 1,000, 1,500 riders in Kirimari. Haya, wenye watacooperate na sisi tuseme ni 1,000 for the first phase of my leadership. Sisemi hao wengine watakataa, maybe unajua kuna wengine lazima waangalilie waone mahali mnaenda, ukienda vizuri ndio watajoin. Lakini I'm targeting at least the best riders to register to be around 1,000. Kupitia hiyo njia ya wingi wa riders, nitaweza kutafuta resources. Kwa mfano, nikupe mfano, ukitembea huu wewe ni wa kitambo Kirimari, wale wa kitambo wale wanajua, kuna Shell huitwa ya Nene. Nilikuja nikafanya upelelezi nikapata ile Shell sio ya Nene. Hapa. Ni vile wale wamepewa ile kipaumbele huwa wanakunywa mafuta pale, lakini wanapewa discount kidogo kwa kila lita ya mafuta. Kwa mfano, nilikuja nikaona the past month Nitaweza kutafuta pesa kiwango kama milioni kadhaa. Kwa mfano, ukiregister, tukienda tutafute angalau petrol station yenye tutakuwa tunakunywa mafuta watupe kadi, tutakuwa tunapewa discount ya shilingi kama 3 ama 4 kwa kila lita. Kila rider Kirimari huwa anakunywa kwa mwezi lita 100, hiyo ni kama lita 3 kila siku. Ukimultiply by 100 times 3 bob, hiyo ni 300 shillings per one rider. Kupitia ofisi yangu, pesa hiyo itakuwa inaingia kwa akaunti ya ofisi, ambayo hii akaunti niwajulishe kwamba for the safety of your money, all rider, most of the riders will be the signatories. So ile pesa itakuwa inaokotwa kutoka kwa discount ya mafuta. Kwa mfano nimekupea hesabu ya 100 bob per rider, you multiply by 1000, that is 300 shillings. Multiply by 1000 riders, that is 3 million per month. Hiyo ni moja yake ya njia zenye mimi nitatumia kutafuta pesa. Kupitia hizo pesa, kwa ile ofisi yangu itakuwa na docket ya welfare, ambapo kama umepata accident na ulikuwa unatumia kwa mfano ile kadi, ulikuwa unasaidia ofisi kutafuta zile resources, wewe utakuwa first beneficiary. Kama umepata accident, kama uko na harusi, kuna ile kiwango fulani itakuwa inatengwa ya kushughulikia hiyo maneno. Ukipata accident, ukipata harusi, unajua vizuri to help people by the office of Kirimari BODABODA people.
Okay. Saa hii sasa tunasikia tunaelekea election 25 February. Unaweza himiza aje waendeshaji wa bodaboda?
Mwanzo ni kuwashukuru kwa kudumisha amani na bado kunionyesha nia mzuri ya kunishikilia. Manake pale nje vile wananipokelea ni vizuri. Kama yule nilikuja na India angalau amenishikilia vizuri na amenipokelea vizuri. Hii nikithibitisha ni kwanza wenye hawajasikia kama riders ningewahimiza. Next week I will be having a free foot ride ya kutafuta vote. Ride mzuri ya wenye wamejitokeza free. Juu sina pesa yote na waahidi. Wamejitokeza free, wakaniambia watanipea msafara ya bure, tuweze kuweka kura kwa kikapu moja, ndio angalau tuweze kupata ushindi kwa pamoja. So next week ningewahimiza wenye hawajasikia, hiyo siku nitawajulisha vile natembea kwa picking base. Nitawaambia siku ni gani, tutakuwa na more than 100 riders. If you can join us, be very happy. Ndio angalau tuweze kuweka kura kwa kikapu moja. Hivyo tutaweza kugain ushindi.
Okay. Okay, katika hiyo wakati wa election uko na lebo yoyote ama watu watakujua kama nani?
Majina muhimu kwanza. Alafu picha nitaweza kudistribute zenye zitakuwa kwa ballot. Hata kwa media bado nitaweka ndio angalau watu waweze kunijua. Kwa social media that is. Kuna grupu zetu tuko nazo nitaweka. As time goes nitawajulisha vile itakuwa na lebo yangu ni gani.
Lakini kwa saa hii tuangalie John Kavuri.
Kwa saa hizi wananijua kama John Kavuri, hashtag mtetezi. Hivyo ndio wananifahamu.
Okay.
Na naomba wanishikilie mpaka mwisho.
Okay. Kwa hivyo hiyo tarehe 25 February tuangalie John Kavuri.
John Kavuri.
Okay.
John Gichovi Kavuri. Hiyo ndio majina iko kwa kitambulisho.
John Gichovi Kavuri. Asante sana kwa kuwa tutakushikilia tuone hiyo siku, na baada ya hiyo bado tutakuita kwa Embu Kirinyaga TV utuambie mpango zaidi na ofisi yako ni gani.
Asante. Hiyo nitawajulisha.
Okay, asante sana.
Asante. Karibu.
Okay, thank you.